جد بلطفك يا إلهي، من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. ذنبه ذنب عظيم فاغفر الذنب العظيم إن.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. وصدق الرسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وعمنا بالغفران ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم يا الله اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وآداء بالقلب واللسان. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia tena mara nyingine kuweza kukusanyika tena kwa siku ya leo, pia Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikia watumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, pia Mwenyezi Mungu katuwafikia tumeweza kuipata Aljumatul Ula min shahri Ramadhan, tumeweza kuswali siku ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, Mwenyezi Mungu atutengeze nyoyo zetu, atufariji hamu zetu na humumi zetu. Ya Rabbi, tupe radhi zako kama ulivyowaridhia masahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tukiwa katika mchakato mzima wa aya iliyopo katika surati Al-Baqara aya ya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Aya hii ndiyo aya iliyofaradhiwa saumu. Jana katika darasa yetu hii tukaeleza kipande katika aya hii Mwenyezi Mungu aliposema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hii ndio ilikuwa darasa yetu ya jana. Tukaelezea pia jana vigawanyo vya saumu, aksamu saumu, vigawanyo vya funga katika mwezi wa Ramadhani. Jana pia tukaafikiwa kueleza arkanu saumu, nguzo za funga. Ikiwa Muislamu unafunga, kuna nguzo za saumu. Jana tukazieleza, na ukiyataka haya kwa upana.
Angalia katika YouTube ya Ustadh Badi utayapata yote, yameelezewa na tayari yamerekodiwa katika YouTube ya Ustadh Badi. Leo nimesema ni somo kamili la somo. Leo tutakumbushana na kuelimishana katika sharti za somo. Muislamu umekaa hapo, lao utaulizwa fajaatan, ghafla tu, ni zipi sharti za somo? Wewe umefunga? Nimefunga. Leo ngapi? Leo 6 ama 7. Atuambie sharti za somo zipi? Usianze kuzunguka zunguka, sikiliza sharti za somo ndio hizi tunazieleza leo. Shurutu somo, sharti za kufunga. Kwanza ningependa tuelewe maana ya neno sharti ni nini. Sharti, kabla hujazielewa sharti zenyewe ni nini katika sharia ya Kiislamu, likitajwa neno sharti ni nini sharti? Kilugha sharti ni alama. Kusema hii ni sharti, maana hii ni alama. Kilugha sharti ni alama, na hii imekuja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha, katika surati Muhammad aya ya 18. Mwenyezi Mungu asema faqad jaa ashratuha, wanakuuliza wanangojea kiyama, basi waache wakuulize, waongojee hicho kiyama, wajue tayari. Faqad jaa ashratuha, zishakuja alama za kiyama. Ashratu saa katika aya hii maana yake ni alamatu saa, alama za kiyama. Kwa hivyo sharti kwa maana ya alama kilugha, ama kiistilahi ya ulama wa usulul fiqh na ulama al-fiqh wanasema ashartu ma yalzamu min wujudihi alwujud wala yalzamu min adamihi aladam. Hiyo ndio sharti. Sharti ni ile ambao yalzamu min wujudihi, inalazimika ikipatikana ile sharti basi na kile kitu huswihi kikawa sawa kimepatikana. Lakini sharti hailazimiki, ikikosekana sharti basi na kile kitu pia kikosekane wala kipatikane, hailazimiki. Maneno haya yana umuhimu kwa sababu ni fani katika ya tashrii wanaoita usul fiqh. Kwa mfano, tuyatolee mfano maneno haya. Mtu anataka kuswali, sharti ya swala ni lazima uswali ukiwa na tahara. Ni sharti, huwezi kuswali bila udhu, huwezi kuswali kama una janaba, ni lazima uswali na udhu, umetawadha, una tahara. Kwa hivyo swala utakapoiswali bila ya udhu itasihi? Haisihi. Kwa hivyo udhu ni sharti kwa swala. Kwa hivyo kukipatikana swala kupatikane na udhu, ndo swala itasihi. Lakini si lazima ukitawadhe uswali. Lazima ukitawadha uswali? Si lazima. Lakini lazima ukitaka kuswali ufanye utawadhe, lakini si lazima ukitawadhe uswali, kwa sababu waweza ukatawadha kwa ajili hutaki kuswali, ukasoma nini? Katika mswahafu ukasoma Qur'an. Unaweza kutawadha kama ni maumbile yako, ukitoka nyumbani utoka na udhu. Kwa hiyo si lazima ukitawadha uswali, lakini ni lazima ukitaka kuswali utawadha. Ndio maana ya maneno haya, ma yalzamu min wujudihi alwujud wala yalzamu min adamihi aladam. Haya ni masala ya usul fiqh, tusiingie sana. Hiyo ndio maana ya sharti kisheria. Na sharti zimegawanyika mara mbili katika somo. Sharti za somo zimegawanyika mara mbili. Kuna shartu alwujub, sharti ya kulazimika kufunga, sharti ya kwamba mtu amelazimika, shartu alwujub. Na kuna shartu siha. Shartu siha ni sharti ya kuswihi ile somo.
Kwamba saumu hiyo imeswihi, hizi sharti zimegawanyika mara mbili. Kwa nini kukawa kuna shartu wujub na kuna shartu siha? Shartu wujub ni kitu ambacho ma la qudrata ala al-insan, ni mwanadamu huwa hana uwezo nacho, ndo shartu wujub. Na shartu siha ni kitu ambacho mwanadamu lahu qudratun ala fi'lihi au ala iqamatihi, ana uwezo wa kukitenda, ndo shartu siha. Tofauti ya sharti mbili. Shartu wujub, kwa mfano, swala ni faradhi, swala tano ni faradhi. Je, waweza ukaswali adhuhuri saa 4 za mchana? La, wala huwezi kuswali adhuhuri usiku saa 6 za usiku, isipokuwa iko wajiba kwao, lakini wasema huu ni wakati wa adhuhuri waswali. La, hufai kuswali swala mpaka iingiliwe na nini? Uiswali swala katika wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqut. Sasa wakati katika swala ni shartu wujubi, ni sharti ya kulazimika kwa ile swala kuiswali wewe. Sasa je, mwanadamu ana uwezo wa kuufikisha wakati ufike ule wakati anaotaka? Hana uwezo. Kwa shartu wujubi ni kitu ambacho kwamba ma la qudrata ala al-insan, mwanadamu hana uwezo nacho, ndio shartu wujubi. Lakini shartu siha ni kitu ambacho kwamba mwanadamu ana uwezo nacho. Udhu ni sharti katika swala, huwezi kuswali mpaka uwe na udhu ndio swala iswihi. Kwa hivyo udhu ni kitu ambacho kwamba wewe unaweza kukifanya, ndio ikawa ni shartu siha. Na wakati katika swala ni wakati wujub, ni shartu wujub kwa sababu hauna uwezo nao katika ibada kama hiyo. Maneno yana umuhimu, nafahamu. Sharti ya kwanza katika sharti za somo ni alislam, ni mtu kuwa Muislamu. Huwezi kufunga kama hujakuwa Muislamu. Ni lazima uwe na imani ya la ilaha illa Allah. Kama wewe si Muislamu, saumu yako hata haikupasi saumu, kwa sababu wewe hujaingia katika la ilaha illa Allah. Na dalili hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyosema wakati Mwenyezi Mungu anafaradhia saumu, aliweka tamko akisema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio na imani ya la ilaha illa Allah, kutiba alaykum siyam, mmefaradhiwa nyinyi kufunga. Kwa hiyo kafiri hapa asokuwa na imani ya la ilaha illa Allah haingii katika ya ayyuhalladhina amanu. Na hata akifunga, mji mzima wa Waislamu, kafiri ndiye peke yake, aona na mimi basi kula mchana. Iko kutokezea katika maisha ya watu, ikawa mtu mazingira anaoishi, pengine nyumba mzima au wasafiri na watu huku katika haraka au katika kampuni kazi, ikawa waliokuzunguka wote ni Waislamu, waliobakia ni kafiri mmoja na Ramadhani, pengine kwenye kampuni chakula ni ofa, upikwa lunch free, breakfast free, supper free, na kampuni ya Muislamu na wanaofanya kazi wote ni Waislamu, pengine mmoja tu si Muislamu, akasema bwana, hakuna lunch, hakuna breakfast kwa sababu watu Ramadhani, basi na mimi si Muislamu, lakini mimi pia nitafunga. Afunga nini? Hana haja ya kufunga, somo yake haiswihi. Kafiri yoyote akifanya jambo lema, kama ni kutoa sadaka, kama ni kutenda mema yoyote anayotenda, amali zake zote hazisihi. Na hii ni ushahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asemaje? Waqadimna ila ma amilu min amali, na wametanguliza wamekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ma amilu, kwa yale waliyofanya, min amali, kutokamana na amali nzuri.
Makafiri zile amali zao nzuri wanazozifanya, Mwenyezi Mungu asema faja'alnahu haba'an manthura, tukazifanya kama ni vumbi tu lilokuja na upepo, hazina maana yoyote, kwa sababu watu wasiokuwa Waislamu wanafanya mema, wanafanya mazuri. Kuna Waislamu hawafanyi mazuri pengine kushinda hata wasiokuwa Waislamu, wanafanya mema na huku wana furaha kwa yale wanayofanya, lakini ni habaa manthura, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, waman yakfur billahi faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yule ambao amemkufuru Mwenyezi Mungu, ana imani ya la ilaha illa Allah, faqad habita amaluhu, amali zake zote zitaporomoka, hana amali yoyote inayofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye siku ya akhira atakuwa ni katika waliohasirika. Mwenyezi Mungu aeleza tena katika aya nyingine matendo ya wasiokuwa Waislamu katika surati An-Nur. Mwenyezi Mungu asema walladhina kafaru, wale ambao ni makafiri hawako katika imani ya la ilaha illa Allah, asema Mwenyezi Mungu a'maluhum, mema yao, matendo yao mazuri walioyafanya, kasarabi biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajid shay'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema matendo ya wale wasiokuwa waumini kasarabi biqi'a, ni kama mangati wakati wa middle ya mchana, katikati ya mchana, ukitembea katika majangwa, kasarabi biqi'ati. Qi'ati ni jamu ya qaa, qaa ni mufrad, kawanda, jamu yake ni qi'a, ikawanda au makawanda. Mtu anapotembea katika majangwa nyakati za mchana, saa 6, saa 5 za mchana, akiangalia mbele ataona kama kuna maji. Wanasayansi wa kizungu wameita masala mambo na water vapor. Utaona kama maji mbele, kasarabi bikia. Mwenye kiu ambao anatafuta maji, Mwenyezi Mungu amepiga mfano mzuri sana, anasema yahsabuhu dhamanu maa, yule mwenye kiu atadhania yale ni maji kule mbele, na atakimbilia kwenda kuyafuatia, aona ni maji, kumbe ni uharara na joto la jangwa na jua, hakuna maji mbele. Mwenyezi Mungu asema hata idha jaahu lam yajid shay'an, akifika kule, kila akifika mbele haoni maji, hakuna maji. Mwenyezi Mungu amepiga mfano huu kwa matendo mema wanaoyafanya wasiokuwa nani? Wasiokuwa Waislamu. Wakifika lam yajid shay'an, hawana kitu. Kwa hiyo saumu ni moja katika amali alizozifaradhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini. Asokuwa muumini akifunga saumu yake ni kasarabi biqi'ati tahsabu dhamanu maa, ni kama wakati mtu aona kuna maji mbele, hakuna chochote, faja'alnahu haba'an manthura. Je, wewe Muislamu, kwa sharti hii kwamba kafiri saumu yake haiswi, asokuwa Muislamu jirani yako, rafiki yako, pengine bosi wako katika kazi, wafanyakazi katika kampuni yake, au pengine muhisani wako, si kafiri lakini mna hisani wewe na yeye. Je, katika funga yako ya Ramadhani unaweza kumwalika kafiri aje afuturu pamoja na wewe katika meza yako, ale juisi yako ya peshe tamu mzuri, ale nyama zako zile za karanga karanga nyumbani zilipikiwa vizuri, kwa sababu wewe ufunga na yeye hakufunga. Je, yafaa? La basa bidhalika, hakuna makosa, mwalike aje afuturu na wewe. Na huku Ramadhani madrasa, Ramadhani ni madrasa ya kuwafunza wale wasiokuwa Waislamu uzuri wa Uislamu na uzuri wa Ramadhani, waje katika Uislamu kwa nia na yeye aathirike, avutike katika Uislamu, na yeye aje katika nini? Katika Uislamu. Hakuna makosa ukimkaribisha katika meza yako, katika nyumba yako, aje afuturu na wewe. Wewe umefunga, yeye akufunga, ili wewe upate chance ya kumpa dawa na kumvuta Akakualika wewe sasa, yeye bosi wako au muhisani wako ama jirani yako, akakualika wewe ufuturu na yeye, bwana leo bwana mimi nakuandalia futari, wewe ufuturu na yeye. Hakuna makosa, hakuna makosa kwenda kufuturu kwake, hakuna makosa. Ni mara ngapi sisi tuna futari za viongozi wa siasa ambao ni Waislamu, tukaitwa pale Tononoka uwandani, kwa na mahema au Serani pale, futari ile imesponsiwa na mwanasiasa katika serikali ambao si Muislamu, lakini makosa kwenda kula futari kwa sababu yeye si Muislamu? La, yafaa, hakuna makosa madamu ni chakula ni halali, cha halali, nenda ukale, hakuna makosa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila vyakula basi visivyokuwa Waislamu, kama ilivyothubutu katika Musnad al-Imamu Ahmad, katika kitabu cha Imamu Ahmad, riwaya aliyopokea sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema anna yahudiya, Myahudi hasa, daa nabii sallallahu alaihi wasallam ila khubzi sha'iri wa ihalatin sakhina faajaba. Myahudi alimwalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena alimwalika chakula gani? Wacha kumpikia nyama za kukaranga. Alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ndo asema. Anas bin Malik, ukiwauliza wanafunzi wangu hao wanamjua Anas bin Malik ni nani, hatuna haja ya kumweleza, itakuja siku yake labda tutamueleza. Alikuwa ni khadimu Rasul. Anas alikuwa ni mtumishi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni katika auladi rabbahum Rasul sallallahu alaihi, katika vijana wadogo waliolelewa katika malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas asema anna yahudiya, Myahudi daa nabii sallallahu alaihi, alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikwa na Yahudi, alimwalika aende nyumbani kwake, ila khubzi shairi, aende akale mkate wa ngano, chapati kavu. Akaalikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kula chapati kwa Myahudi. Mtume akaenda wa ihalati sukhnati. Ihalati sukhnati, hizi ni sifa mbili, ni vitu viwili au ni kitu kimoja na sifa yake. Ihala ni mafuta ya mgando, ale chapati na mafuta ya mgando, samli. Ihala ni mafuta yanayotolewa katika nyungu ya mnyama au mafuta yanayotolewa katika mkia wa mnyama kama kondoo. Samli ya ng'ombe ama samli ya ngamia ama samli ya kondoo yanaitwa ihala, mafuta ya mgando. Mtume akaalikwa aende ale chapati na mafuta ya mgando, samli safi. Tena samli yenyewe Ibn Anas asema ihala sakhina, mafuta ambayo hata alikuwa si mazuri, yameanza kuharibika. Asema Anas, fa ajaba Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu mwaliko ule na akayala mafuta kama yale na akakula mikate kama ile. Kwa hiyo hakuna makosa sio kwa Muislamu, madamu mna alaka, ujirani, usuhuba, hisani, wafanyakazi pamoja, akikualika ukaata kwenda kujibu mwito wako, bwana ni Muislamu anasema kula nyumba ya kafiri. La, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu amtuambia wazi, la yanhakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Mwenyezi Mungu hajatukataza sisi kuamiliana na makafiri wasiokuwa Waislamu ambao hawajatupiga vita. Mtu mbosi wako aswali kwa ajili kazi wa kulipa na mshahara, leo akualika useme kwa ati mimi Muislamu. Uislamu gani ulionao wewe? Uislamu wako. Uislamu hakuna Uislamu namna hiyo. Mwenyezi Mungu asema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din, wale ambao hawajawapiga vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarihim, wala hawajawatoa katika miji yenu. Hajatukataza nini Mwenyezi Mungu? Antabarruhum, tuwatendee wema. Sisi kuwatendea wema wao, hata wao kututendea sisi wema. Je, mtu akikualika njoo kwangu nikukaribishe tule pamoja, Ni wewe ndio umemtendea wema ama ni yeye ndio amemtendea wema? Ni yeye ndio amemtendea wema. Basi Mwenyezi Mungu atakawata wao kutendea sisi wema, sisi tumtendee yeye wema. Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, na tuwafanyie uadilifu. Kwa hiyo ukialikwa na asiyekuwa Muislamu usijifurushe ukasema mimi siendi, si sawa. Tayeb, hiyo ni sharti ya kwanza katika kufunga. Ni lazima mwenye kufunga awe nani? Ni Muislamu. Kwa asiyekuwa Muislamu somu yake ni habaa manthura au ni kasarabi biqi'atin yahsabu dham'anu maa. Tayeb, sharti ya pili katika sharti za somu, sharti ya pili katika sharti za somu ni albulugh, ni mtu awe amebalighi. Asiyebalighi hajalazimika na kufunga. Hii ni katika shurutul wujub, sharti za kuwajibika. Ambaye hajabalighi hajawajibika kufunga. Ila sharia ya Kiislamu ina mafunzo kwa watoto wadogo, sawasawa wa kike au sawasawa wa kiume, ambao hawajabalighi. Tunafaa tuwafundishe watoto wetu kufunga qiyasan an ta'limihim as-salah, kwa kuchukulia kiasi kama Mtume alivyotuamrisha tuwafundishe kufanyaje? Kuswali. Yu'maru as-sabiyu bis-salati bi sab'in, huamrishwa mtoto kuswali akifika miaka mingapi? Miaka 7. Wa yudrabu li'ashri, Mtume atuambia hupigwa akifika miaka mingapi? 10. Mtoto wako mfundishe kuswali akiwa miaka 7. Wenda msikitini, mchukue naye msikitini. Wenda kuswali tarawehe, chukue naye kuswali naye tarawehe. Wenda kuswali kiamu leili sehemu fulani, mchukue naye nenda kuswali naye kiamu leili katika msikiti fulani. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo lau tutabika hadha, lau tunafuata hili kipractical kama alivyosema Bwana Mtume, tuwafundishe watoto wetu tuje tuswali tarawehe katika misikiti yetu pamoja na watoto wetu, basi misikiti yetu ingalikuwa haitoshi, kwa sababu kila mzazi na watoto wake alikuwa msikiti imejaa yote, hii misikiti ingalikuwa haitoshi. Lakini licha kuja kuswali na wao tarawehe, subhanallah, hata hiyo adhuhuri na alasiri faradhi watoto wetu hatuwafundishi. Anakuja nyumbani, wewe umekaa na TV yako, wewe umekula leo? Amuuliza umekula? Mbona umechelewa kuja kana watoto wako? Watu washakula, nenda mezani pale, chakula kiko tayari, ndio kile chakula mimi. Wala tasalu ani swala, masikitiko humuulizi umeswali wala ufanyaje hujaswali. Kwa hiyo kama tulivyotakiwa na Bwana Mtume kuwafundisha swala kwa miaka 7 na tuwapige kwa miaka 10, ulamaa katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i na madhhabi ya al-Imamu Abu Hanifa wametaka tufanye hivi hivi katika somo, tuwafundishe miaka 7 na wakifika miaka 10 kama hawafungi tuwapige. Haya ni madhhabi ya Imamu Shafi'i na madhhabi ya Imamu Abu Hanifa. Ama madhhabu ya al-Imamu Malik, Imamu Malik madhhabi yake asema hakuna mtoto kuamrishwa kufunga kwa miaka 7 wala hakuna mtoto kupigwa akifika miaka 10 kwa sababu ya kuwa hajafunga. Imam Malik anakataa masala kama haya kabisa. Lakini al-Imamu Ahmad ibn Hanbal asema kwamba masala haya katika somo yanategemea na nguvu za mtoto, yanaangaliwa na nguvu za mtoto. Ikiwa mtoto kama yule